Umependa tena na umeamua kwa upendo wako tukutane hapa tena tuendelee kusikiliza maneno yako ya uzima. Ninakualika uweze kuwa pamoja nasi ndani ya mioyo yetu, ili Bwana maneno haya yatusaidie na yatuandae kwa ajili ya kazi yako, lakini pia kwa ajili ya ufalme wako. Naomba tena uniweke msalabani Bwana, wewe tu uweze kuonekana na ukemee yote ambayo yalikuwa si maneno yako. Unipe maneno yako nizungumze na watoto wako, uweze kutuponya katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Somo la leo linasema kujisalimisha kwa Roho Mtakatifu. Kujisalimisha kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Na leo tutaangalia zaidi idea iko kwenye dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Na nimeona ili tuweze kulielewa somo hili inatubidi turudi kidogo nyuma, niwarudishe nyuma kule tulipotoka, hasa tulipoanza na kuzungumza tabia, kuzungumzia tabia zetu kama Wakristo. Niliwaambia kwenye ile somo la matunda ya Roho Mtakatifu, tunda la Roho Mtakatifu, kwamba tabia, ujenzi wa tabia ni jambo la muhimu sana. Tabia za Kikristo, sio tabia zingine. Tabia za nini? Tabia za Kikristo. Yaani ndugu zangu, nataka niwaambie kama ambavyo tuliona Mungu alipotuumba si wanadamu, Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26, alituumba tuweze kuwa na tabia yake, tabia yake ya kumwabudu yeye Mungu mtakatifu wa Israeli, tabia ambayo itafanya wengine wamuone yeye katika maisha, wamuone Mungu katika maisha yetu hapa duniani. Si wanadamu wenzetu tu, lakini hata viumbe vile vya asili. Unajua kuna viumbe vingine na uhakika vinavyotuona tunatenda dhambi vinashangaa, kwa sababu tulipewa nafasi nzuri sana kama wanadamu na tulipewa upendeleo kuliko viumbe vingine vyote. Na ndiyo maana baada ya dhambi hata masayari mengine ya viumbe kwenye masayari mengine walishangaa walishangaa sana, kwa sababu tulipewa upendeleo, tumepewa upendeleo, na ule upendeleo kwa bahati mbaya hatukuweza kufanya nini? Kuutumia vizuri. Ni sisi wenyewe tuliruhusu sauti ya muovu Ibilisi Shetani kutuingia na tukamfuata vile anavyotaka yeye. Tukatoka kwenye tabia ya Mungu tukaingia kwa tabia ya nani? Kwa tabia ya Shetani. Na tangu wakati huo tunayatenda, baadhi yetu tunayatenda yale ya huyo muovu Ibilisi iliyoonyesha kwenye Waefeso sura ya 2 na pia Warumi sura ya 3 kuanzia mstari wa 10 mpaka 20. Jinsi ambavyo tabia zetu zimeweza kuathirika, jinsi ambavyo shetani ametushika, ametukamata. Waefeso 2 kuanzia ya kwanza mpaka ya 3. Jinsi ambavyo Biblia inatuonyesha zamani tulikuwa tukitenda kwa kumfuata mkuu wa anga ambaye ni shetani, tena anafanya kazi hata sasa kwa wana wa nini? Wa kuasi. Tabia zetu zimeharibiwa, ufahamu wetu umeharibiwa, vinywa vyetu vimeharibiwa, kuwaza kwetu vimeharibiwa na huyu mwovu Ibilisi. Ndiyo maana tumeelekezwa sana katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 aya 16, tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, tutakuwa na tabia ya Mungu tena. Tena tutakuwa na tabia ya Mungu. Hatutakuwa na tabia yule mwovu Ibilisi ambayo inapatikana kwenye aya 20, aya 18 na 19 na 20. Kuna wizi, kuna uongo, kuna uasherati, kuna hasira, kuna chuki, kuna uchawi, kuna magomvi, kuna kila aina ya tabia za ajabu ajabu.
Tumekuwa tukiendelea nazo hata ndani ya kanisa. Tumebatizwa kweli kabisa, tumebatizwa kwa maji, tena tukiwa na tuko active kanisani, tunasoma Biblia vizuri, tunasoma misingi 20 na ngapi? 28. Tunasoma unabii wote ule wa malaika wangapi? Watatu. Lakini linapokuja kwenye swala la tabia, hapo mgogoro unakuja. Hapo ni mgogoro. Yaani hatuakisi kile tunachofanya nini? Tunachokihubiri, tunachokiimba, tunachokisema, tuko tofauti, tofauti. Mwalimu wangu mmoja aliniambia, tumeshatangaza sana habari ya ujumbe wa malaika watatu, yaani tumetambulisha kanisa dunia nzima. Sasa ni wakati wetu sisi kufanya matengenezo ya tabia zetu. Hivi mnanielewa vizuri? Ni wakati wa kufanya matengenezo ya tabia zetu. Jamani, narudia tena, ni wakati wa kufanya matengenezo ya tabia zetu. Tabia zetu haziakisi sehemu baadhi yetu, haziakisi yale tunayoyahubiri, yale tunayoyazungumza. Mungu ametubariki, ametupa baraka nyingi kwa kanisa hili takatifu. Mimi nawaambia hakuna kanisa lenye ujumbe wa kila namna kama kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Lakini shida iko kwa baadhi yetu, tabia ambazo zinaonyesha mienendo yetu. Maana si ukiwa na tabia inaonyesha mwenendo wako, si ndio? Kwa hiyo tabia zimekuwa na shida, zimekuwa na shida. Ndio maana unakuta tunaweza tukabatiza washiriki labda 100, 400 hapa, lakini tufanye statistiki baada ya mwaka mmoja, wangapi wanabaki kanisani? Tufanye tu kufuatilia wangapi wanabaki kanisani, wapendwa?
Wachache ama asiwepo kabisa. Wachache ama asiwepo kabisa.
Ni wachache ama wasiwepo kabisa? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Tabia zetu pengine sio nzuri. Niseme pengine, tabia zetu baadhi yetu sio nzuri, na pengine tabia zetu ndizo zinawafukuza, ndio zinawafukuza, kwa sababu tumeshindwa kuwalea hawa watu wapya vizuri. Maneno yetu tunayoyazungumza hayaendani na Roho wa Mungu. Na wakati fulani baadhi yetu tunajifanya kuwa ni wale very conservative kabisa. Unajua conservative ni mzuri lakini unapokuja kwenye swala la kuongoa watu, tunapaswa kuwapeleka msalabani. Bwana asifiwe, ili tabia zao ziweze kubadilika. Sisi hatuwezi. Hatuwezi. Sasa watu wengine kwa tabia zetu ambayo inaonyesha mienendo yetu popote tunapokuwa. Yaani mimi nimegundua hivi karibuni, tabia ya mwanadamu kwa nguvu zake yeye mwenyewe haiwezi kubadilika. Hata ufanyeje, kwa nguvu zako wewe mwenyewe haiwezi. Mtu mmoja tu anayeweza kubadilisha tabia yako ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni Roho Mtakatifu peke yake. Yaani ni Roho Mtakatifu peke yake. Kama hujaruhusu Roho Mtakatifu akutawale, atawale fikra zako, atawale mazungumzo yako, kwa kweli hauwezi kubadilisha tabia zako za asili, hauwezi.
Nimewekwa hapa kuisema kweli kwa jina lake. Kuisema kweli kwa nini? Kwa jina lake, kuitamka ile dhambi kwa jina lake. Kwa hiyo wewe hata ukiwa mpya unakuja kanisani na mavazi yako, nitakwambia direct uvae mavazi yaliyo safi mazuri. Nitakwambia direct ule hivi ninavyotaka mimi, hivi tunavyokula Waadventista. Na wengine wanamkataa kabisa Roho Mtakatifu. Wako wamebatizwa, wakishaona wale wameingia kanisani, mabinti wazuri warembo, baada ya kubatizwa wanaomba na namba zao za simu. Mimi mwenyewe nimewashuhudia kwa macho yangu. Wengine wanaenda hata kwa mchungaji, hey, mchungaji, shemasi, nimebatizwa juzi tu, lakini kuna vijana wameanza kunitokea tena, wananiambia tujaribu maneno. Very bad. Sasa kama mtu kama huyo akianza kujiuliza maswali haya, wewe unafikiri atakaa kanisani? Ameingia kanisani tu siku ya kwanza, amekuja na kanguo kake ka ajabu ajabu, ukaanza tu pale pale tena unamkimbilia na kumfunika na nguo, utamuona tena kanisani? Na ukiambiwa unasema mimi nimeamua kusema, mimi nimeamua kutamka dhambi kwa jina lake. Jamani, hata Yesu alikuwa na mipaka. Bwana asifiwe sana. Yesu aliwavumilia watu. Tujifunze kuwavumilia watu. Haleluya! Tena tunawavumilia kwa kuwapeleka msalabani, kutafuta njia nzuri za kuzungumza nao na kuwapeleka msalabani wamuone Mwokozi. Wakimuona Mwokozi, nataka nikwambie watabadilika. Hebu chukua mfano tu ya yule Mariamu, Magdalena, ile Yohana sura 8, alipoletwa pale na wale Mafarisayo na tuambie, katika Torati tunaambiwa tumtwange mawe, wewe unasemaje? Wao ni kutwanga mawe. Yesu akawaambia, hebu kila mmoja hapo ambaye hajatenda dhambi na ajaribu kufanya, andika. Kila mmoja alianza kutafuta nini? Tafuta njia. Mwisho akabaki Yesu tu na huyo mwanamke. Angalia Yesu anakaa na wale watoza ushuru wale. Mafarisayo wanawaita hawa ni wadhambi, lakini Yesu anakaa nao hao hao, anakula nao. Bwana asifiwe sana. Anazungumza nao hao hao, wewe unaowaita ni wadhambi. Yesu hajawahi hata siku moja kutamka neno baya juu yao. Yule yule Yuda ambaye alionekana kabisa ni mbaya, mwenye tabia chafu, na Yesu alikuwa anamuona mpaka dakika ya mwisho. Yesu anaendelea kumfuatilia. Ni yeye mwenyewe aliweza kupotea, si Yesu alimpoteza. Usije ukajaribu hata siku moja ukawa sababu ya mtu kuliacha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kiongozi wa kanisa, mzee wa kanisa, uwe baraza la kanisa, uwe nani, uwe mshiriki, usiwe sababu ya mtu yoyote kuliacha kanisa ama kutokuja kanisani. Usiwe sababu. Hili kanisa la Mungu ni hospitali. Ni lazima tumkubali Roho Mtakatifu atuongoze. Bwana asifiwe. Kanisa hili la Mungu ni hospitali, na kama hii ni hospitali, watu lazima wakimbilie hapa. Na nani ambao wamewekwa ili kutoa tiba? Kutoa tiba ni nani? Nani wamewekwa kutoa tiba? Yesu anaponya, lakini kwenye hospitali wanaotoa tiba ni kina nani? Matabibu na madaktari, si ni kweli? Lakini wao wenyewe wanasema wao wanatoa tiba, anayeponya ni nani? Mungu ameweka.
Dhambi. Unaona, leo tunaambiwa kujisalimisha kwa Roho Mtakatifu ili tabia ambazo zinawafukuza watu kanisani, zinawafanya wasimuone Kristo kanisani katika maisha yetu, ni lazima hizo tabia tusalimishe kwa Kristo. Lazima tuzitubu na kuziacha. Kama tutafanya hivyo, tutakuwa tukimkataa Roho Mtakatifu wazi wazi. Maana unaweza kuona wengine mnafuatwa kabisa hata na wazee wa kanisa. Bwana acha uzinifu, Bwana acha uasherati, Bwana acha kunywa pombe, Bwana acha kufanya hivi, acha kwenda kwa wachawi wake hivi, Bwana acha kusema sema watu wanapokuja kanisani, acha masengenyo, acha umbea. Wewe unasema mimi Bwana nasema dhambi kwa jina lake, mimi nimeamua kuisimamia kweli. Rafiki yangu, sasa wewe unayesema kweli, lakini mbona wewe Roho anakuambia mambo yako sio mazuri, na kila siku anazungumza na wewe na hautaki kutubu hizo dhambi, hautaki kuziacha hizo dhambi unazozishika. Kule nyumbani wanakufahamu, mme wako, mke wako wanakufahamu, watoto wako wanakufahamu, kule kazini wanakufahamu. Roho Mungu kila siku anakuambia Bwana, fanya matengenezo kwa hii tabia, achana nayo, fuata tabia yangu. Unasema hapana, hapana, hapana. Alafu nimegundua watu kama hawa kama ni wadai. Unapomwona mtu ana tabia fulani ya kusema watu vibaya, awe ni shemasi awe ni mshiriki, ujue kuna kundi lake huko nyuma huko, ana watu wake. Uangalie hizi dhambi za jumuiya ni mbaya sana. Dhambi za jumuiya ni nini? Ni mbaya. Dhambi za jumuiya. Mimi naogopa sana mzee, naziogopa sana. Hata ukiwa kwenye baraza la kanisa, wapendwa, tusitetee uovu. Bwana asifiwe sana. Maana tunapoutetea uovu tunamkataa Roho Mtakatifu. Tunamkufuru Roho Mtakatifu. Maana si Roho Mtakatifu amekupa kweli. Mnanipata vizuri? Amekupa kweli, amekwambia hii ndiyo tabia unapaswa kuwa nayo hata ukiwa kwenye vikao. Wewe sema tu kwa Roho wa Mungu katika upendo, lakini wewe unatetea nini? Uovu. Kwa maana nyingine unamkufuru nani? Roho Mtakatifu. Umemkataa Roho Mtakatifu akuongoze. Mathayo 12 mstari wa 32. Kumbuka somo la leo linasema kujisalimisha kwa Roho Mtakatifu. Mathayo 12 na 32 inasema, kwa sababu hiyo nawaambia kila dhambi na kila neno la kufuru, kila dhambi na neno la nini? La kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Maana yake nini hapa? Kwamba Roho wa Mungu anakuambia tubu hii dhambi. Unasema hii dhambi kwa kweli bado siwezi kuiacha kwa sasa. Bado ni tamu. Hii tabia yangu bado ni tamu. Ngoja niendelee nayo. Unajua hata Yuda alikuwa anaambiwa acha bana, lakini hasikii. Mpaka Yesu anamuosha na miguu, lakini hafanyi nini? Hasikii. Hasikii. Roho Nabii kwenye kitabu cha Ellen G. White SDA Bible Commentary Volume 5 ukurasa wa 1093 nasema hakuna mtu anapaswa kuitazama dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu kama kitu cha ajabu na kisichoelezeka. Dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu ni dhambi ya kudumu kukataa kuitikia wito wa nini? Wa kutubu. Hutaki kutubu. Rajabu kule ninapokaa mimi naishi kwenye ile, lakini na majirani. Kumbe nahubiri hapa na msichana kule. Natoa mfano. Si amnitembeleaje? Natolea mfano. Lakini nasimama hapa nasema acheni uasherati. Kumbe na mimi kule nafanya.
Na vitu. Mungu anasema, Bwana Rajabu, acha hiyo dhambi. Bwana asifiwe sana. Wachana nayo. Washiriki wapya wakija hapa, mimi ndio wa kwanza kuanza kuwasengenya, kuwasakama sakama. Ninarudia tena na yasisitiza vizuri. Yesu anasema achana na hiyo dhambi, iache. Waelekeze watu kwa Yesu. Wazee wa kanisa, elekezeni watu kwa Yesu. Wachungaji, elekezeni watu kwa Yesu. Mashemasi, wainjilisti, elekezeni watu kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tujifunze kuvumiliana. Hili kanisa lina watu wana tabia za ajabu. Leo kama hatutovumiliana, nataka niwaambie, hatutokuwa kanisa, tutabaki tu kama familia hapa tusipovumiliana. Kuna rafiki yangu mmoja, hiki ni kisa cha kweli, niliambiwa, alisoma kwenye chuo nilichosoma mimi Baraton. Pale Baraton ni kama kuna culture, yani ni chuo ambacho kipo multicultural. So na pia kwa sababu ya baridi na mazingira pale na nini, na wanafunzi wa sehemu zote, sehemu tofauti duniani huwa wanakuja pale. Kwa hiyo kuna binti huwa wanabatiza watu, wanafunzi wanabatizwa, wanaokoka kwa kweli, wa madhehebu mengine wanabatizwa, wanakuwa Waadventista. Sasa huyu alipozaliwa na malezi yake, yeye ni kuvaa trouser. Naelewa nisema trouser. Suruali ndio mavazi yao. Na Mungu alimbariki kipawa cha kuchezea hizi piano nini na kila namna, na alikuwa anaimba na kwaya, nilisimuliwa hivyo. Sasa alipomaliza chuo, alipobatizwa pale chuoni Baraton, akawa anafanya hizo vitu. Na alipomaliza chuo kurudi kwao, ikabidi atafute kanisa. Na hilo kanisa alipoenda, kiukweli kwamba hakukuwa na mtu mwingine ambaye anaweza kuchezea hiyo isipokuwa ni yeye. Na sasa hayo ndio mavazi yake amezoea. Alipofika hapo, kuna watu, si mnawajua, wakaanza. Yule dada aliposikia hayo mambo mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, alileft na akaacha na kanisa. Huwa anakuja kanisani na akaacha. Wengine wana mioyo mepesi, hawana mioyo ya kufanya nini? Sasa unajua kila kitu ni tabia, ni mwenendo polepole. Simaanishi kwamba viruhusiwe huku kanisani, sina hayo malengo, lakini tunapaswa kuwafundisha watu polepole. Wapendwa, Bwana asifiwe. Natolea mfano, kuna kanisa moja ilikuwa na sali Makongo kule, kuna mzee mmoja alikuwa anakuja kanisani, tulimbatiza vizuri, lakini alikuwa anavuta sigara. Anavuta nini? Hata kabla ya kumbatiza alikuwa anavuta sigara. Lakini kanisa zima lilikuwa linafahamu na alishabatizwa. Na siku nyingine wanamuona anavuta sigara, anakunywa, lakini kanisa anakuja. Hebu niambie, tumfanyeje huyu mtu? Tumuondoe kanisa ushirika, ama tumfute kabisa, ama tufanyeje? Aambiwe, kuambiwa anaambiwa. Kuna vitu vingine viko addicted mama. Watu wameathirika. Ila mimi simaanishi ya kwamba uruhusu hivyo vitu vifanyike. Tuwasaidie na kuwaombea, tuwatengenezee madarasa maalum ya kusaidia watu kama hawa na kuwafundisha. Bwana asifiwe. Tuliona wiki hii kulikuwa na wengine wana maasira, wana Na usitumie nguvu zako. Ukitumia nguvu zako hutawaweza hawa, wataacha. Nani hapa ninachomaanisha, tusiwasemeseme wakasikia yale maneno mabaya juu yao, watakimbia. Kuna kisa kimoja hapa kizuri tumepewa hii wiki. Tuko kwanza na mifano ya watu ambao wewe kwenye Biblia wameandikwa humo. Walikuwa na tabia za ajabu, walimkataa Roho wa Mungu, walimkufuru Roho wa Mungu, lakini baadaye walitubu wakabadilika. Hebu tutafakari sasa jioni ya leo tabia ya Ibrahimu. Abrahamu si alipewa maagizo na Mungu, lakini si alianguka katika uzinifu? Lakini baadaye, kwa nini alianguka? Kwa sababu alikengeuka. Sawa sawa, ila sijakwambia wewe ukafanya hivyo. Ila Mungu alimpenda, akaendelea kumkumbusha maagano na baadaye akaacha. Bwana Yesu asifiwe. Akawa safi. Mtazame Musa. Musa aliua. Je, Mungu asingemvumilia huyu Musa na tabia hizi nyingine na zingine ambazo hazijaandikwa, unafikiri Musa angekuwa wapi? Musa baadaye alitubu, akamfuata Mungu. Bwana asifiwe. Mwangalie Daudi. Daudi alizini. Hiyo story mnaifahamu vizuri. Na alikuwa kiongozi, hata na mwanaye alikuwa ni kiongozi wa taifa la Israeli. Lakini walitubu. Bwana asifiwe sana. Na Bwana aliwavumilia kwa sababu kuna kitu kizuri alikiona ndani yao. Angalia tabia ya Petro, mnaifahamu vizuri tabia ya Petro, sitaki kuwasimulia. Tumwangalie Paulo. Paulo alikuwa na tabia gani? Kabla Mungu hajamuita Paulo alikuwa na tabia gani? Alikuwa muuaji. Leo tunaweza tukasema alikuwa ni gaidi. Lakini Bwana alimsaidia kwa tabia yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata akatubu, akamkubali Kristo, akaanza kuitangaza Injili, na leo tunaihubiri habari njema ufalme wa mbinguni. Mariamu Magdalena, yule mwanamke Msamaria, Bwana wote hawa aliwavumilia na tabia zao za ajabu, wanafunzi wa Kristo. Kabla Yesu hajakwenda mbinguni, tazama tabia zao alipokuwa nao hapa duniani miaka 3.5. Tabia, lakini Yesu aliwavumilia, akawapatia Roho Mtakatifu, tabia zao zikabadilika. Yuko mama mmoja wa kanisa, aliandikwa ni kanisa gani? Huyu mama katika miaka yake ya mwisho mwisho alionekana kuwa ni mwenye hasira sana, lakini pia alikuwa amekosa uvumilivu na watu wa kila namna, hasa wageni wanaokuja kanisani. Na alikuwa ni mwongeaji. Unajua mwongeaji? Yaani alikuwa ni msemaji. Yeye kwa kweli washiriki wa ndani wale wazawa, waseme nitumie washiriki wakongwe na wapya wanaokuja, walikuwa wanamfahamu tabia yake. Lakini kama nilivyowaambia, siku zote unapofanya jambo kuna watu fulani wako nyuma yako, wanaweza tu kutumia kama filimbi. Marafiki wengine wanaweza kuchukia tabia yako, lakini kwa sababu ya umaarufu na uwezo wa kuzungumza ulionao na nini na kila kitu, wanaogopa kukusema. Wanaogopa kufanya nini? Kusema. Sasa huyu dada huyu tabia yake ilikuwa mbaya, tabia ya masengenyo, tabia ya kusema sema washiriki wapya wanaokuja kanisani. Wale wapya walishindwa kumvumilia, na wachungaji mbalimbali walikuja waliokuwa wanachunga hilo kanisa, wengi walimshindwa. Wazee wa kanisa walimshindwa. Alitembelewa na kuombewa, lakini alishindwa kubadilika.
Na hii tabia yake ilisababisha washiriki wapya waliliacha kanisa, waliacha kuja kanisani. Waliacha kuja kanisani. Hata wengine walio wakongwe walishindwa kuja kanisa hilo. Waliacha kanisa. Sasa mchungaji mpya alipokuja kwa hili kanisa akapata habari. Unajua kuna wale mchungaji mpya akija, si ndio? Wanakuja, wanaanza. Wakaanza kumpasha habari. Na baadaye mchungaji kwa kutumia hekima yake akauliza wazee wa kanisa, hivi hili jambo ni kweli lipo? Kuna mtu huyu huyu yupo kweli anafanya hivi? Basi wazee wakasema ni kweli yupo huyo mtu, tunamfahamu, lakini bwana, kwa kweli tunaona tumemshindwa. Sema kwa nini? Yaani mnaruhusu tabia hii iendelee na washiriki wanaacha, watu wanaacha kanisa kwa sababu ya mtu huyu? Sasa sio alikuwa na nguvu gani? Na saa ile roho ya mwili ya shetani ilichukua nafasi katika maisha yake. Hakuwa anaogopa yoyote. Ile dhambi alizokuwa anazifanya, yani alizizoea. Unajua, unapomkataa Roho Mtakatifu husikia hatia kwa jambo lolote. Yaani wewe huoni, yaani wewe kosa ulioni, huwezi kukubali. Kuna watu hawakubali kosa, wana hasira, yani wana masengenyo, yani tabia zao wamezikubali, yani wameshakubali hizo tu, kuongozwa na hizo tabia. Na sasa wakiwa na umaarufu na uwezo, basi wanaonekana tu ni watu wa kawaida. Na ni rahisi kununua wazee wa kanisa, kununua wachungaji na kila namna kwa njia ya vizawadi na kila namna. Aliwateka wazee wa kanisa. Lakini wakati huo mchungaji akaitisha wazee wa kanisa baraza. Wale wazee kwanza, kuna kuwa na baraza la wazee. Akaita wazee, akaanza kuzungumza. Akauliza, hivi jambo lipo tena? Lipo hili jambo? Wazee wengine wote wakakaa kimya. Mzee mmoja akabidi asimame aseme, ni kweli hili jambo lipo kanisani na kwa kweli linasumbua kanisa kabisa. Mchungaji baada ya hapo akasema, mimi nitamtembelea huyo mama na nitampa wiki hizi 2, lakini pia nitamfundisha masomo ya mwenendo wa Mkristo. Akamtembelea, na alipofika tu yule mama akawa tayari kashapata taarifa hata kabla yeye kufika. Akaanza kumuuliza mchungaji, najua ulichokijia kwangu, nafahamu ulichokijia kwangu, ninajua umekuja hapa kwa sababu ya tabia yangu. Najua ili uweze kunipatia adhabu kwa kanisa. Ninafahamu, ninazo taarifa zote. Akamwambia, ulijuaje? Au usema zaidi. Lakini mchungaji akamwambia, sikiliza nikwambie. Maana yeye alijua tayari wazee wa kanisa wote si wanafanya nini? Wanamuogopa. Na kweli alikuwa anaogopa. Jamani, kile kilichotokea, mchungaji akamwambia hata wazee sasa nimeshaongea nao na wote wako upande wangu. Kwanza sisi tunakupenda sana, lakini hii tabia haikubaliki kanisani tena, tunahitaji uweze kuiacha. Unajua alikuwa amini amini. Nasema hata wazee wa kanisa this time wameamua kunikana. Akamwambia, nakwambia ni kweli hata wazee wa kanisa. Basi akabaki tu akisikitika, lakini kabla hapo mchungaji akamsomea, tusome Waefeso sura ya sura ngapi? Sura ya 4. Akamfundisha somo la mwenendo wa Mkristo. Tuisome hii sura vizuri kwa pamoja. Waefeso sura ya ngapi tumesema?
Sura ya 4.
Ya 4 mstari wa 29 mpaka 31. Inasema hivi, 29 mpaka 31. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaofanya nini?
Uchungu wowote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Akamfundisha hayo, akamweleza, lakini huyu mama akasema not me, sio mimi. Mchungaji akaambia nakupa wiki hizi ngapi? Mbili. Huyu mama sabato iliyofuata akuja kanisani. Sabato iliyofuatia akaja. Mchungaji akamfuata na kwenda kumsalimia. Lakini marafiki zake walikuwa wanamkimbia mchungaji. Kumbe walishajua kinachoendelea wale marafiki zake. Lakini baadaye huyu mama katikati ya wiki mbili zile kabla hazijaisha akamwambia mchungaji, mchungaji, tangu sasa nimesikia hatia ya mambo ninayoyafanya. Nimeyaungama yote. Bwana asifiwe. Nimekubali kuongozwa na Yesu, nimesalimisha yote kwa Roho Mtakatifu. Na sasa nimeamua kabisa kuacha kila kitu na nitakwenda na kanisani kusema kabisa public na kuomba msamaha kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli huyu mama alibadilika. Kaenda na kanisani na akatubu na akaomba msamaha. Baada ya hapo, nataka nikwambie hata wale ambao walirudi nyuma walirudi kanisani. Walirudi kanisani. Tena story inasema wote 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 walirudi kanisani na walianza kujaa kanisani. Ndugu zangu, kama ambavyo nimesema, tusiendelee kumkufuru Roho Mtakatifu. Tusikilie mambo ambayo kwa kweli yatatukosesha ufalme wa mbinguni. Unajua, unaweza ukawa kanisani, hizi tabia za ajabu ajabu zikatukosesha ufalme wa mbinguni. Unaweza ukajiona kwamba wewe ni maarufu sana na unaweza kufanya kila kitu, lakini kumbe ukawa unakosea. Unajua, kila kweli si kwamba unaweza kuisema mahali popote pale. Inatakiwa uwe na hekima ya kufanya kila jambo. Bwana asifiwe sana. Nawaombea katika jioni ya leo, tunapomaliza siku ya leo, ya kwamba hebu tujisalimishe kwa Kristo leo. Tujisalimishe kwa Kristo. Tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nataka niwaambie, ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu utaishi maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya upendo. Utawapenda watu wote, utawavumilia watu wote. Nataka niwaambie kanisa hili la Miande litaongezeka, litajaa, mtakosa mahali pa kuweka watu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe umekuwa ni chanzo cha watu kutokuja kanisani, umekuwa ni chanzo cha watu kutokuhudhuria ibada, nataka nikwambie, badilisha hiyo tabia. Kama ulikosana na mtu yoyote hapa kanisani na mwingine mpaka sasa haji katika hili kanisa, nenda mtembelee, omba naye na Bwana akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa sababu tabia zetu mbaya zimewafanya watu wengi kuliacha kanisa. Leo tunapewa wito tujisalimishe katika mikono ya Roho Mtakatifu. Yeye pekee ndiye ambaye anaweza kuzibadilisha tabia zetu mbaya. Hakuna tabia ambayo hawezi kuibadilisha. Niwape maneno machache hapa ambayo yanaweza kuwasaidia nyinyi mnaoandika. Mathayo sura ya 12 aya 31 na aya 32, 31 32. Kukufuru ni kupuuzia dhambi na kuchukua nafasi ya nani? Ya Mungu. Andika pia Marko sura ya pili ya 7 mpaka ya 11 na Yohana sura ya 10 ya 33. Waebrania sura ya 6 ya 4 mpaka 6. Watu waliobadilishwa kweli wana uwezo wa kugeuka kutoka kwa Yesu. Bwana asifiwe. Waebrania 4 ya 7. Muda sahihi wa Mara ya kwanza yeye kunena nawe, yaani Roho Mtakatifu anaponena na wewe tu, unapokubali azungumza na wewe, hapo umemtii. Matendo ya Mitume sura ya 7 aya 51. Usikatae uongozi na maonyo ya Roho Mtakatifu. Luka sura ya 13:34. Mpatie Yesu maisha yako kabla hujachelewa, kama ilivyokuwa kwa Yerusalemu. Mpatie Yesu maisha yako. Patie Yesu maisha yako. Mimi mchungaji nimeamua kusalimisha maisha yangu yote kwa Roho wa Mungu. Wazee wa kanisa tusalimishe maisha yetu yote kwa Roho wa Mungu. Baraza la kanisa tufanye hivyo. Washiriki wote tufanye hivyo. Viongozi wote tufanye hivyo. Haleluya! Ili kazi ya Mungu isonge, watu waje hapa waone upendo wa Kristo. Hili ni kanisa, ni hospitali. Sisi tumewekwa hapa kuwatibu hawa, tuwapeleke msalabani na Yesu atawaponya wote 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 wote. Haleluya! Jioni ya leo nendeni, maana Bwana amewabariki. Akawaangazie uso wake, awaponye na magonjwa yenu yote. Na kama kuna watu mmegombana nao jioni ya leo, hata watumieni tu message. Kuna wengine hamuoni hapa kanisani, fanyeni mpango, nendeni muwatembelee katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.